Kwa muda ambao tulio nao sasa, nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi, msikilizaji ambaye umejiunga pamoja nasi popote pale katika jamhuri yetu ya Kenya, na kujua ya kwamba wengi wanajiandaa, tunajiandaa kwenda kumwabudu Mungu wetu katika makanisa. Lakini jambo ambalo mimi nataka tusemesane, tujiunge hapa ni kwamba tukumbushane tu ya kwamba licha ya kwamba tumeokoka, tunaishi maisha ya wokovu, tunaenda kanisani Jumapili. Najua kuna wengine wamekesha usiku huu, kuna wengine wamekesha Friday, wengine wamejitolea kwa wakati wao, lakini inapasa, kuna haja nikukumbushe ndugu au dada, pahali popote ulipo, ya kwamba muda mwingi tumekuwa tunaenda katika njia zetu tukifikiria ya kwamba wokovu ni namna hii ama namna nyingine, lakini wokovu ni mbele za Mungu ni jambo tofauti sana. Huenda ukajiuliza, hata unaweza kushangaa kwamba siku ya leo uko mzima, lakini ukionyeshwa katika utaratibu wa Mungu, hata saa ingine huenda ukawa ama wewe ama mimi haungefaa kuishi siku ya leo. Kulingana na Mungu, neno la Mungu linasema mbingu zilivyo juu na nchi hapa chini, njia za Mungu si za mwanadamu. Na hivyo ndio sababu unaona katika makanisa nyingi tunapoenda siku ya leo tunaambiwa God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Na tunaongeza tunasema wow. Lakini siku ya leo mimi tunapounganika hapa, nina maono na mtazamo ambao ni tofauti na hilo. Mtazamo wangu ni kwamba Mungu ni mwema, God is good all the time, lakini sio all the time vile ilivyo. Itategemea na inajalisha. Tumesema ya kwamba haijalishi uko wapi. Pokea baraka, barikiwa, utainuliwa mwaka huu, utaendesha gari, mwaka mwingine utafanya hivi na hivi, naona visa, naona hili na lile. Lakini nataka nikwambie ndugu au dada ya kwamba inajalisha. Ndio Mungu akufanyie na afanye vile unavyostahili na vile unavyotarajia. Kuna jukumu ambalo imekupasa wewe na mimi kulifanya. Lazima tulinde wokovu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 33 tunapata habari ya yule ndugu mmoja ambaye walizaliwa wawili katika nyumba ya baba mmoja, Yakobo. Kijana mmoja ambaye anaitwa Esau. Esau alikuwa entitled kwa birthright. Esau alikuwa amebarikiwa kama mwana wa kwanza, mzaliwa wa kwanza katika ufalme, katika nyumba yao. Lakini Esau hakubarikiwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Esau hakubarikiwa kwa sababu gani? Tunaposoma Mwanzo hiyo 25 mstari wa 33, neno la Mungu linasema hivi, na tuanzie 32. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, niapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Habari hii inapozungumzia juu ya Esau akimuuzia ndugu yake hii nasaba, hii ni birthright, hii ni wokovu. Katika wokovu kuna kipindi ambacho tutapitia watumishi. Tumekuwa na dhana kwamba tutabarikiwa, Tuondokapo tutabarikiwa. Ndio, ni kweli, lakini kuna kipindi hufika wakati wa kujaribiwa imani yako, ya kwamba umepitia hali fulani, huenda umepitia njaa, huenda umepitia hali ambayo ni ya kudunishwa, umepitia majanga ambayo inafika mahali unakuwa discouraged, unaona kwamba wokovu haunifai. Unafanana kama Esau. Esau alidespise wokovu, alidespise baraka, akadespise zile ahadi za Mungu alizomwapia kwamba ikiwa utalinda, utaishi katika kanuni hii. Constitution ya Mungu inasema nini? Constitution ya Mungu hivi leo tunatarajia mengi, lakini unapata ya kwamba kuna kazi ambayo unafaa, jukumu fulani ambayo unafaa ufanye. Kwa mfano leo unatarajia Mungu akusamehe. Je, wewe umesamehe? Je, wewe umebariki? Unataka ubarikiwe. Wewe umebariki? Je, wewe umelinda wokovu? Umetoroka dhambi? Umeita dhambi? Ama wewe ni yule mmoja wale wanasema haijalishi, haijalishi uko wapi utabarikiwa? Hapana, hatutaunganika hapo. Inajalisha, maana Mungu ni moto ulao. Mungu si rafiki wa watenda dhambi, maana imetupasa kuwa wana, tumjue Mungu, tumjue mwanawe Yesu Kristo. Maana alisema katika Injili ya Yohana 17 mstari wa 3 akasema, ombi langu ni kwamba wakujue wewe Mungu uliye wa kweli, Mungu uliyemtuma mwanawe Yesu Kristo akaja akatufilia dhambi zetu. Je, tunaishi maisha inayompendeza Mungu ama tunaishi katika kanuni ya makanisa, kanuni ya bishop, kanuni ya pastor, kanuni ya kanisa, ya kwamba leo ni assembly, ya kwamba leo hii ni world system ya kanisa? Ndiyo, ni vizuri kufuata kanisa inasema nini, lakini je, umejiuliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako? Mungu anataka nini? Unaweza kuwa hata umebeba sadaka, ndiyo, umebeba fungu la 10, lakini umemwacha jirani, umewacha ndugu yako, umemwacha mjane pale amelala njaa, na wewe unasema unapeleka. Hapa umefuata sheria ama umefuata Yesu? Roho Mtakatifu. Imetupasa, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi 8:14 ambaye inasema kwamba tutasoma, sitapenda sana nisungumze maneno kwa kinywa changu, na kama uko na Biblia mahali pale tujiunge katika kitabu cha Warumi 8:14 ambayo inasema kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Abba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Bwana alibariki andiko, maana neno limesema dhahiri kwamba wale wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hawa ndio wana. Basi imetupasa kuwa wana. Je, mahali ulipo ndugu, mahali ulipo dada, unaongozwa na Roho Mtakatifu? Una hakika ni Roho amekuongoza kulisema, kulitamka hilo, ama ni mwili wako? Ni Mungu amekuambia ama ni pasta? Tuangalie, tuwe makini sana, tulinde wokovu, tusiwe kama Esau ambaye aliuza wasia wake na saba yake akauza kwa supu ya dengu. Kwanza alitamani supu ya nyama, na hiyo ndiyo hakupewa. Ndiyo maana tuliposema na ndugu Vyano hapo mbeleni kwamba tunapotarajia matarajio yetu ni mengi. Esau alitarajia supu ya nyama, Lakini hiyo supu hakupewa, alipewa supu ya dengu, supu ya dengu ya pojo, si ya nyama. Kwa hivyo wakati mwingi tumeacha wokovu kwa mambo ambayo hayatufaidi, kwa mambo ambayo ni ya dhambi ya mwili. Na neno linasema do not make any provision for the flesh, kwa sababu mwili haufaidi chochote. Kwa hivyo imetupasa kulinda wokovu kwa njia ambayo inatupasa tumsikilize Roho, tumjue Mungu, tujue Roho Mtakatifu anasema nini. Roho Mtakatifu sio bishop, sio pastor, sio mwalimu, sio reverend. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Roho anasema nini? Kama amesema sijaona pahali Roho ameniongoza kutenda dhambi. Roho hawezi kukuongoza kusema vitina. Roho hajawahi ongoza mtu kuiba. Roho atakuongoza katika maadili mema katika jamii. Ndiyo maana unaona kanisa limeingia katika ukengeufu. Ndiyo tunasema tuko hivi, tumeokoka, tunasema hivyo, tunasema, lakini maisha yetu hayademonstrate uokovu kabisa. Tumeenda kinyume. Hiyo ndiyo sababu unaona kutenda dhambi saa hii kanisani ni jambo la kawaida, kwa sababu tumefuata kanuni za kanisa, mitindo ya watu. Ndiyo maana Paulo akaambia Wakolosai 2:8 kwamba angalieni sana mtu asije akawachukua mateka, akawafanya mateka kwa mambo yake ya vishawishi, filosofia ya kibinadamu ya mwanadamu ya muda huu tulioishi nao. Maana neno linasema kwamba hata wakati wa Nuhu watu waliendelea tu kuoana na kufanya biashara na kufanya madeals, vile kitabu kinasema Mathayo 24 mstari wa 38 ya kwamba wakati huo wa Nuhu watu walikuwa wanafanya tu madeals, wanafanya biashara, wanafanya kila inayopendeza, kila inayowapendeza. Na ujue ya kwamba ndugu au dada, kinachokupendeza mwili, kinachokupendeza wewe ni machukizo mbele za Mungu. Je, umelinda wokovu? Tuko na jukumu la kulinda wokovu. Tuna kazi ya kufanya katika ufalme. Vile ndugu Vyano amesema, tumesema ndio tumeokoka, lakini tunajukumika. Inatupasa kujukumika kulinda wokovu huu. Benki zinaweka makufuli. Kuna kifuli ya viral, kuna kifuli zingine ukikaribia tu zinatoa alarm, na wameandika G4S na wako na AP na kuna polisi na kuna anti-banking fraud, wale wako ndani. Hawa watu wanalinda security hii yote pamoja na makufuli na alarm zote ziko hapo kulinda nini? Zinalinda hazina. Kuna hazina pale katika benki, zinalinda pesa. Je, wewe umeegeza katika wokovu? Umeweka security gani katika wokovu? Je, unalinda wokovu? Yesu Kristo anarudi na atahukumu, atakuhukumu, atahukumu wale watenda dhambi. Lakini kuna thawabu kwa wale ambao watalinda wokovu. Neno limesema ya kwamba kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hadi siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Nashukuru sana ndugu Vyano amezungumza habari njema sana alipoanza, na naona tulikuwa katika roho moja kwamba katika ufalme wa Mungu kuna kanuni, kuna constitution ya Mungu. Tunapoamka asubuhi tunasema Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako utakalo litimie. Lakini mwisho tunajipata tunafanya mapenzi yetu, hatujaenda katika kanuni, constitution ya Mungu. Constitution ya Mungu inasema nini?
Hata kama hali haijakuwa inapendeza, hata kama tumelala njaa, ndege wa angani unapoangalia, hakuna ndege utapata akona stress. Kumekuja asubuhi ndege wanaimba na unafikiria wote walikula jana. Kuna wale hawakula hata siku mbili, kuna wale wamefukuzwa na wenzao, kuna wale lakini hakuna ndege. Kunapokuja unasikia wote wanaimba sifa na utukufu kwa Bwana. Je, sisi wanadamu tumesoma, tunaelewa, lakini neno Mungu ameuliza, punda anajua kipanda cha mkubwa wake, ndege wa angani huwa na korongo wanajua nyakati zao, lakini watu wangu Israeli hawajui nyakati zao, nyakati za kurudia Mungu Bwana wao. Imetupasa kurudi na kujiuliza, je, are we heading for the right direction? Tuko katika taratibu ya Mungu ama tumepotea? Hapo lazima tujiulize, turudi nyuma, tuende tunapoenda kanisani, jiulize, are you in the right standing with our Lord Jesus Christ ama tumepotea? Na hapo utapata kwamba ufalme wa Mungu hautachekelewa, hatutashurutisha watu kuwaambia, kuwatisha kwamba toa ubarikiwe, toa. Mumewacha mtumishi anafanya kazi na mumununulie hii. Kama ni Mungu alinituma, Mungu anajua nitavaa nini, nitakunywa nini. Tuwache kuwaambia, kutisha watumishi wa Mungu kwa mambo ambayo yanapita. Mungu anajua tutakula nini, tutavaa nini, tutaenda wapi, tutaishi namna gani, tutalipa aje school fees. Mungu anajua. Sisi tuishi, tulinde wokovu. Tuna jukumu ya kulinda wokovu, kuishi katika maisha inayompendeza Mungu, na Mungu atatubariki. Kubarikiwa hatutaombewa, itakuwa ni automatic, maana tuko in the right standing with our God. Na Mungu atatubariki, atatuinua, hatutang'ang'ana kabisa, hatutachekelewa. Kazi ya Mungu ni kazi ambayo ni nzuri, na Mungu anatujali. Mungu ako na kila kitu, kila kitu ni chake. Kwa hivyo hatuta lack kitu chochote, ila tu tulinde wokovu, tutunze wokovu, tuishi katika maadili ya Mungu, na Mungu atatubariki.